Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kwenye uwanja huu wa Mnazi Mmoja.
Ndugu wananchi na watazamaji wa TV yetu pendwa ya Channel 10. Hapa tulipo tuko katika viwanja vya Mnazi Mmoja katikati ya jiji la Dar es Salaam, na wananchi hawa wote wameitikia wito wa tangazo tuliwapatia la kuja kucheki afya yao. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, na kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru madaktari wote waliojitolea tangu asubuhi saa 12 kuwepo hapa, lakini pia nimshukuru mkuu wa majeshi ndugu yangu CDF Mabeyo kwa namna alivyoamua kutuunga mkono kwa kutuongezea tayari asubuhi hii wamekuja zaidi ya wanajeshi, madaktari na manesi kwa ajili ya kuungana na sisi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wananchi. Kwa kweli uitikio umekuwa mkubwa na mpaka tumelazimika kuongeza na mahema kwa sababu wananchi hawa hawawezi kukaa kwenye jua wakati wanaumwa, wengine wanahitaji kucheki afya yao, lakini pia wananchi hawa wanahitaji mambo mengi ikiwemo pamoja na kujua mustakabali wa afya zao. Kwa hiyo wamefika asubuhi na mapema kwa wingi kabisa. Tulitegemea kuanza na watu 2000 mpaka dakika hii tumeshazidi watu 5000 ambao wako hapa kwenye viwanja, na lengo lao ni kucheki afya zao. Kimsingi si kazi yetu kubwa ni tatu. Ya kwanza ni kuwahamasisha wananchi wawe na utamaduni wa kupima afya zao, ni jambo la muhimu sana, na hii haijalishi mtu mwenye fedha au asiyekuwa na fedha. Lakini la kwanza, kampeni yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha wananchi wanacheki afya zao. Jambo la pili ambalo ni muhimu ni kuhakikisha mwananchi ambaye ameshacheki afya yake, ambaye amefika kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, anapatiwa huduma pale atakapogundulika na tatizo. Na jambo la tatu muhimu zaidi ni kwamba mwananchi ambaye ni maskini, hana fedha, ni mnyonge, lakini ni mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunamuunga mkono kwa kuhakikisha kumwekea utaratibu wa kila mwaka anapima mara moja. Hii yote kumpunguzia machungu na maumivu. Anapojua afya yake, ziko faida nyingi sana. Mojawapo tu, ukifahamu una tatizo mapema ni rahisi kulitibu. Wako watu wanaenda hospitalini wakiwa na hali mbaya zaidi, na mwisho siku anapewa hata dawa, kumbe hajafikia kwenye hicho kiwango cha kunywa dawa, matokeo yake anapoteza hata maisha. Wengine kama kansa vile, anapata matibabu amechelewa, mwisho siku anaishiwa kuchoma mionzi tu, lakini akija kucheki hapa ikagundulika mapema, atapata matibabu na mwisho siku ataondolewa nayo kansa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo nawashukuru sana vyombo vya habari hususan Channel 10 kwa kazi kubwa mlioifanya kuhabarisha umma. Mimi peke yangu na timu yangu tusingeweza kuwafikia maelfu ya watu waliokuja hapa, lakini nyinyi mlisema, mmeendelea kusema na hatimaye wamepata habari, wamekuja hapa. Tuendelee kushikamana na kujenga nchi yetu, mkoa wetu, na hasa kwa mustakabali wa wananchi wote.